Baba Mungu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa wema na fadhili ambazo Mungu umeziachilia juu yetu. Umetupa nafasi na kibali cha kuja hemani mwako jioni ya leo, si kwa uweza wetu wala akili zetu, bali ni kwa uweza wako na mapenzi yako. Nasi sifa, heshima na utukufu tunarudisha mbele zako tukisema asante kwa neema na kibali hichi ambacho Mungu umekiachilia juu yetu. Tazama, wakati huu ni wakati tunapoenda kusikia maneno yako. Tunakukaribisha Mungu wetu na Baba yetu na Roho wako Mtakatifu akasae pamoja nasi, akawe mwalimu na kiongozi atakayetufundisha na kutuelekeza, kutujuza na kutukumbusha mahali ambapo tumekwama, ili tuweze kujua jinsi tupasavyo kuishi na kutembea sawasawa na neno lako. Tunamkataa mwovu shetani anayesimama kwa aina yoyote kutuondolea utayari wa kulipokea neno lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hana mamlaka juu yetu, bali uweza nguvu zako Mungu zikasimame pamoja nasi. Tazama nami mtumishi wako nisimamapo mbele zako na mbele za watu wako, kanijalie neema na kibali cha kulisema neno lako, si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako, nikalinene sawasawa na utukufu wako, namna ambavyo Mungu umekusudia kwa ajili ya ufalme wako. Nami ninakushukuru nikitukuza na kulihimidi jina lako takatifu, nikiomba na kushukuru Baba, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni ametupa neema ya somo ambalo tumekuwa nalo kuanzia Jumatano. Wale ambao tulikuwa kwa pamoja tunalifahamu, ambao limebeba ujumbe wa kichwa kinachosema dhambi ni kitenganisho baina ya Mungu na mwanadamu. Dhambi ni kitenganisho baina ya Mungu na mwanadamu, au unaweza ukasema dhambi inamtenganisha Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia kwamba unapotenda dhambi, dhambi hii inakupelekea au inayapelekea maisha yako au mahusiano ulio nayo ambayo umeyajenga pamoja na Mungu kuwa mbali na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kwa wale ambao tulikuwa pamoja, tukaangalia chanzo cha dhambi, tukasema dhambi ilianzia kwenye bustani ya Edeni, ambapo baada ya Adamu na Eva walipokosea kufanya masharti au maagizo ambayo Mungu aliwaambia kwamba mnaweza mkala matunda ya miti yote pasipo mti mmoja ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya, msile matunda yake. Lakini tunaona baada ya hapo Eva na Adamu wakajikuta wanaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Walivyoenda kinyume na yale maelekezo ya Mungu, ikapelekea ndani mwao kutenda dhambi, na ile dhambi ikawatenganisha pamoja na Mungu. Mungu ambaye alikuwa amewaweka kwenye bustani ya Edeni ili wailime pamoja na kuitunza, kutokana na dhambi walioifanya, Mungu akaweza kuwaondoa katika ile bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tukaangalia kwamba katika maisha yetu tunapojikuta tumetenda dhambi, ile dhambi inatupelekea kuwa mbali na Mungu. Ile dhambi inatutenganisha sisi pamoja na Mungu wetu, ambapo pia katika maisha yetu tunaweza kuwa tunaishi, tunaingia kanisani, tunaishi, tunafanya vitu fulani, lakini tunaona hatufanikiwi kwa sababu Mungu ambaye amesimama pamoja nasi ili kutuwezesha, ili kutufanikisha, tayari tumeshajitenga na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tulikuwa kwa pamoja, tuliishia Mika sura ya 2 na ule mstari wa kwanza, lakini tutaenda kuangalia Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 18. Siku leo tutaanzia Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu inasema, kwa maana uovu uteketeza kama moto, huila mbigili na miiba, naam huwaka katika vichaka vya mwitu, nao hupaa juu katika mawingu mazito ya moshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna gani dhambi huteketeza kama moto. Moto tunaufahamu. Moto ukiwaka kwenye nyumba yako, usipozima au usipokuja kuzimishwa, utateketeza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo ilivyo dhambi. Utakapoipa nafasi dhambi kwenye maisha yako, ile dhambi itayatafuna maisha yako, ile dhambi itatafuna uzao wako, ile dhambi itatafuna hata kazi unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiendelea kuishi katika maisha ya dhambi, hii dhambi inatupelekea kuishi nyuma au kinyume na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tutajikuta tunapambana namna tunavyoweza, tutajikuta tunaomba, lakini nguvu ya Mungu na msaada wa Mungu hatuuoni kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kanisani anaingia. Unaweza ukasema anaingia kwa namna gani? Ukikumbuka kipindi Ayubu ameenda kuabudu na shetani naye alikuwa katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anamuuliza shetani, je, Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kabla ya hapo anamwambia umetoka wapi? Sasa nimetoka kuzunguka zunguka duniani. Anamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema ndiyo, nimemuona. Mungu anajivunia kwamba hakuna duniani kama yeye anayeniabudu na kuniamini. Shetani anamwambia kwa sababu umemzingira na nguvu zako, kila alicho nacho umekiweka mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia basi kama ni hivyo, vyote nilivyo navyo ninaviweka mikononi mwako, kasoro nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona ndipo shetani anachukua nafasi ya kuanza kumjaribu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya kanisa tunaweza tukaingia, lakini shetani yupo katikati yetu. Namna gani tunamshinda? Lazima tuwe na utayari wa nguvu ya Mungu, tukiishi katika maisha matakatifu ambayo yatatusaidia kuweza kuishinda dhambi. Chanzo cha dhambi ni shetani, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ndiyo shetani ndiyo chanzo cha dhambi kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mwanadamu anatenda dhambi kwenye maisha yake, jua amempa nafasi shetani ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje kuishinda hii dhambi? Lazima ndani mwetu tuwe tumesimama vizuri na Mungu, maana tutakapoipa dhambi itatuteketeza kama moto, itayaharibu maisha yetu. Hakuna kitu ambacho tutakiona ni cha thamani kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi tumeipa nafasi. Hatuwezi tukamwona Mungu akiingia na kutusaidia kwa sababu ya dhambi ambayo tumeipa nafasi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Yeremia sura ya 5 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Bwana Yesu asifiwe. Mema ya Mungu, neema ya Mungu tunaweza tusiipate kwa sababu ya dhambi iliyo kwenye maisha yetu. Na ndio maana neno la Mungu inasema, ndio maana neno la Mungu inatuambia ya kwamba maovu yenu yamegeuza haya, yamewazuilia mema msiyapate, yale ambayo Mungu alikusudia tuyapate kwenye maisha yetu. Kwa sababu ya dhambi zetu tumejikuta hatuyapati kwa sababu ya maovu ambayo tunayatenda kwenye maisha yetu, ya maovu ambayo tumeyapa nafasi ndani mwetu, ya dhambi ambayo tumeiruhusu kutembea pamoja na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ya Mkristo ni kuikataa dhambi. Yaani dhambi unapoiona ni kuikemea, ni kuikimbia. Lakini ukijiona ni Mkristo bado unakumbatia dhambi, bado hujamjua Mungu, bado hujamfahamu Mungu ni nani kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaichukia dhambi na hapendezwi na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ambayo tutaendelea kuishi nayo, maisha ya dhambi ambayo mtu utaendelea kuyashikilia, yanakupelekea neema ya Mungu na baraka za Mungu usizione kwenye maisha yako. Yale ambayo Mungu aliyakusudia juu yako unayakosa kwa sababu ya dhambi ambayo umeipa nafasi, dhambi ambayo umeiruhusu itembee pamoja na wewe, dhambi ambayo umeikaribisha kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata vyanzo vya magonjwa yanasababishwa na dhambi. Asilimia kubwa ya magonjwa sababu ya dhambi. Ukiangalia nyakati na majira tulionayo, dhambi imechukua nafasi kubwa kwenye mioyo ya watu, na ukiangalia magonjwa yamekuwa na sehemu kubwa kwenye maisha ya watu. Kwa sababu gani? Ya dhambi ambayo tumeipa nafasi ndani mwetu. Na Mungu alisema kwamba tutakapotii na kutembea pamoja na neno lake na kushika maagizo yake, magonjwa hayatokuwa sehemu ya maisha yetu. Sasa hili neno Mungu analisema kwa nani? Analisema kwetu. Lazima turudi kwamba kwa nini haya magonjwa yanatusumbua? Kwa nini hii hali inaikumba dunia? Je, nimesimamaje na Mungu? Nimekaaje na Mungu? Kwa sababu mtu ambaye amesimama kamili na Mungu, unapokuja ugonjwa ana mamlaka itokayo kwa Mungu kukemea na ule ugonjwa ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Anayo haki ya kwenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, nimekuja mbele zako, ugonjwa huu unanisumbua, ninaomba unisaidie, ninaomba utoke. Mungu ataangalia namna unavyotembea kwa haki, namna unavyoshika amri zake, neema ya kuondoa ule ugonjwa itakuwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi tunashindwa hata kumwomba Mungu kwa ujasiri kwa sababu ya dhambi tunazozifanya. Mimi wanasema kitu kimoja kwamba kabla hujaenda kusemezana na Mungu, kaa chini, tafakari kwanza. Je, hichi ninachoenda kumwomba Mungu na mimi nilivyo, nastahili kukipewa? Nastahili kukipata? Haya maisha ninayoyaishi, je, Nina nafasi mbele za Mungu za kwenda kumwomba kitu fulani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi huwa tunaenda pasipo kuuliza, na wengine unakuta muda mwingine unaingia pasipo kuomba rehema, unaingia kwenye maombi hujaanza kwa kumwambia Mungu ninaomba unisamehe, Mungu ninaomba unitakase, Mungu ninaomba unisafishe, yamkini kuna mahali nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mtu unaingia kwenye maombi hujaanza na rehema, usitegemee Mungu atakujibu hata siku moja. Kwa sababu gani? Ile dhambi uliyoifanya imekupelekea kuwa mbali na Mungu. Ndio nasema kwa maovu yenu yamewaweka mbali na Mungu wenu, hata hataki kusikia. Kuna wakati unataka kumwomba Mungu kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yako, Mungu anageuza kichwa, Mungu hataki kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki huko pale pale, unaomba, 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 mbona sijibiwi? Kuna dhambi imesimama kwenye maisha yako, na ile dhambi imefanya Mungu awe mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inatuambia ya kwamba kwa maana inatuambia maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Mema ya Mungu tunayakosa kwa sababu ya dhambi tunazozitenda. Kuna mengi ambayo Mungu ametuahidia kwenye maisha yetu. Kuna mengi Mungu ambayo amekusudia yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Haya mambo tunayapataje? Lazima tuwe ni watu ambao tumeikataa dhambi kwenye maisha yetu. Lazima tuwe ni watu ambao tumeikataa dhambi hata juu ya uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi wanaruhusu mtoto anafanya dhambi, wanamwangalia tu. Kusikiliza hata nyimbo, mchungaji alisema Jumapili, hizi nyimbo za Bongo Flava hazipendezi mbele za Mungu, hazifai kabisa. Mimi naongea kwa sababu mimi ni shahidi, mimi nilikuwa naimba kipindi niko chuo, mimi nilikuwa naimba hizo nyimbo vizuri tu, lakini kwa nini niliacha? Mungu alikishika kinywa changu wakati nataka kuimba huo wimbo, najikuta siwezi kufumbua mdomo. Alafu nikitaka kuimba kwaya najikuta mdomo unarudi katika hali yake, naanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nyimbo nazo ni mbaya, hazimpi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Ni tamaa ipi ambayo imo ndani ya moyo wako ambayo inakupelekea kutenda dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumejikuta tunatenda dhambi kwa tamaa zilizomo ndani yetu. Tunatamani vitu ambavyo Mungu hajakusudia tuviishi kama Wakristo. Tunatamani vitu ambavyo Mungu hapendezwi tuvifanye kama watu ambao tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi ile tamaa inatupelekea kutenda dhambi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Tamaa inaingia ndani ya moyo wako, inakuvuta na kukudanganya kwamba mbona jirani yangu anafanya, mbona mtu fulani tunasali naye kanisani anafanya, mbona fulani nimeona naye anafanya. Unasahau ya kwamba ndani mwako unatakiwa kusimama katika kuikataa dhambi. Usiishi kwa sababu fulani amefanya na wewe unafanya katika jambo ambalo sio jema. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi kanisani mnaishi kwa kukomoana, fulani amefanya kitu, acha tu na mimi nifanye, kwani kuna shida gani? Mbona mchungaji anafanya, mbona fulani anafanya? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbingu ya mtu hapa duniani, mbingu ni ya Mungu. Na tunapokuwa katika hii safari, simama wewe kama wewe katika kumtafuta Mungu. Na ndio maana tunasema wokovu sio wa familia, wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Tunaingia kanisani tukiwa na lengo ya kwamba wote tuweze kwenda wapi? Mbinguni. Lakini siku tutakapofika mbinguni, kila mtu atasimama kwa nafasi yake. Si mimi na mke wangu, si mimi na watoto wangu, si mimi na nani. Tusimame tuambiane habari za wokovu, lakini si kila kitu ambacho ni kibaya tukifanye kwa sababu fulani amefanya. Simama, fanya mema, tembea pamoja na Mungu ili neema ya Mungu iwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisema kwamba fulani amefanya, acha na mimi nifanye, itakuwa sio kwa sababu huyu amefanya, ndani mwako utashindwa kujua unasimama kwa nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Yeremia sura ya 16 na mstari wa 17. Mungu inasema, maana macho yangu yaziangalia njia zao zote, hawakuuficha uso wangu usiwaone.
Wala haukustilika uovu wao macho yangu yasione. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema, maana macho yangu yaziangalia njia zao zote. Macho ya Mungu yanaangalia njia zetu zote, yanaangalia kuwaza kwetu, yanaangalia kuishi kwetu, yanaangalia kuenenda kwetu. Hakuna dhambi ambayo utaifanya utasema ya kwamba kwa sababu fulani hanioni basi nimepona. Lakini unapotenda dhambi, tambua kwamba Mungu aliyeko juu mbinguni anafahamu kuna kitu umekifanya sio sahihi kwenye maisha yako, sio sahihi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye vitu ambavyo kwa watu wakitutazama tunasema kwamba kwa kuwa fulani hayupo basi mimi nitakuwa naonekana niko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anayefanya dhambi, cha kwanza hana hofu ya Mungu. Kwa sababu gani? Ndani mwake anaamini kwamba kwa sababu ndani ya kanisa hakuna mshirika, mtu yoyote aliyeniona, basi niko salama. Nina uhuru wa kuingia kanisani na kutoka, nina uhuru wa kuja kuhudumu madhabahuni, nina uhuru wa kufanya kitu fulani kanisani kwa sababu hakuna mtu anayejua uovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anafahamu na kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ndani ya kanisa, tukisema Mungu atupe neema ya kutazama mengi yanayofanyika ndani ya kanisa, ni watu wachache watakaopona. Wengi tuko nao kanisani, lakini mienendo na njia wanazofanya sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunabahatika kupata watu kadhaa ambao tutawaweka pembeni, lakini asilimia kubwa wapo ambao hawajabahatika, lakini kuna mengi wanafanya ambao ni mabaya, ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji ili tupone katika neema hii ni kusimama kwa wale ambao tumepata nafasi kuweza kuombea juu ya kanisa, kuweza kuikataa dhambi juu ya kanisa, kuweza kumuita Mungu atusaidie ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hapa nataka tukaangalie. Nilikuwa namalizia vile vifungu ambavyo tulikuwa hatujavimaliza, na vitu nataka tukaangalie hapa. Kwa wale ambao wanaandika, andika madhara yanayotokana na kutenda dhambi. Madhara yanayotokana na kutenda dhambi. Unapotenda dhambi mbele za Mungu, kuna madhara mengi ambayo mtu utayapata kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili. Unapotenda dhambi mbele za Mungu, kuna madhara ambayo utayapata kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, unapoteza uhusiano wako na Mungu. Unapoteza uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi, madhara ambayo utayapata, unapoteza uhusiano wako na Mungu, ambapo hata unapoomba maombi yako hayataweza kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhara utakayoyapata, unapoteza mahusiano yako na Mungu, ambapo hata ukienda kuomba mbele za Mungu maombi yako hayataweza kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Isaya sura ya 59 na ule mstari wa pili. Isaya sura ya 59 mstari wa pili. Neno la Mungu inasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotenda dhambi, yale maovu yanatufarakanisha pamoja na Mungu wetu, na dhambi zetu zinatupelekea Mungu kuuficha uso wake hata tusiweze kumuona. Lakini pia inatupelekea kuto Mungu asiweze kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotenda dhambi kwenye maisha yako, tambua madhara ambayo utayapata. Mungu hatoweza kusikia maombi yako. Hata uombe kwa namna gani, Mungu hatoweza kusikia maombi yako. Na kama Mungu hatosikia maombi yako, tegemea kuto kupata msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Tegemea Mungu hatosimama kukusaidia kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi ambayo imesimama kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi ni ukuta ambao inakutenga wewe pamoja na Mungu. Unapoomba yale maombi hayafiki mbele za Mungu. Maneno ya Mungu inasema maombi ya wasio haki ni kelele mbele za Mungu, bali maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo maombi unaoyapeleka kutokana na dhambi iliyosimama kwenye maisha yako, neema ya Mungu hautoiona kwenye maisha yako. Mungu hawezi akakusikia, Mungu hawezi akakutendea, Mungu hawezi akakujibu. Na ndio maana mtu atasema kwamba nimekaa kanisani, nimezunguka kanisa hili, nimezunguka kanisa hili, nimeenda huku na huku, sijawahi kupokea uponyaji. Lazima urudi chini ujitafakari, je, maisha yako yanaendana pamoja na Mungu? Je, maisha yako yanaishi katika kutembea kwenye maagizo ya Mungu? Je, unaenenda namna Mungu anavyotaka uenende kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi ikisimama ndani mwako, hauwezi ukaiona neema ya Mungu ikikusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Methali sura ya 15 na mstari wa 29. Methali sura ya 15 na mstari wa 29. Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya aliye na haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiishi katika maisha ya dhambi, inakupelekea Mungu inampelekea Mungu kutoweza kusikia maombi yako, inampelekea Mungu kutoweza kujibu haja ya moyo wako, inampelekea Mungu asiweze kukusaidia kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi unayoitenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mfano wa Sauli alipopoteza mahusiano yake na Mungu. Naomba tusome Samueli wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 11 tutaruka mpaka wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao wanasoma Biblia watafahamu habari ya Sauli. Mungu alimpa nafasi ya kuwa mfalme juu ya taifa la Israeli. Na kipindi Mungu anamchagua Sauli, alimuona ya kwamba ni kijana anayefaa kuliongoza taifa lake. Lakini pia Sauli alipendeza mbele za Mungu. Mungu alimuona ni mtu wa thamani katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamuona huyu Sauli katika alipokuwa akienda, namna Mungu alipokuwa akimwagiza, kuna mahali Sauli alimkosea Mungu. Kuna mahali Sauli alimuacha Mungu. Yamkini kuna mahali umepewa nafasi sehemu fulani, labda ndani ya kanisa, labda ndani ya ofisi, labda kazini umepewa cheo fulani, lakini kile cheo namna unavyozidi kwenda unamsahau Mungu ya kwamba yeye ndiyo amekuweka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona baada ya Sauli kuingiwa na kiburi na dharau, akamsahau ya kwamba hii nafasi ndiyo Mungu alinipa kwenye taifa la Israeli. Biblia inasema kwamba ninajuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi ambayo Sauli aliifanya ikampelekea kuvunja mahusiano yake pamoja na Mungu, mpaka Mungu inafikia wakati anajuta kwa nafasi ambayo alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ikiingia kwenye maisha yako inayavunja mahusiano yako wewe pamoja na Mungu, na ile nafasi ambayo Mungu alikupa usitegemee utaendelea kuishi nayo, usitegemee utaendelea kuwa pamoja nayo, Mungu atakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Sauli amepewa hii nafasi, ndani mwake akajisahau, nilipewa na Mungu, akaanza kufanya namna anavyotaka yeye, lakini si maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kibinadamu tunamuona Daudi bado yuko mdogo, anachunga kondoo za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli bado ni mfalme, ila Mungu amemkataa. Akaendelea kukaa kwenye kile cheo, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameshamkataa Sauli, sio mfalme kwenye taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya dhambi tukiipa nafasi kwenye maisha yetu, unawezekana ukaendelea kubaki kwenye cheo ulichonacho, lakini katika ufalme wa mbinguni unakuhesabu kile cheo sio cha kwako, ile nafasi sio ya kwako, kutokana na dhambi ambayo umeifanya. Ila sisi tukikuangalia katika picha ya kibinadamu tunakuona bado ni mtu fulani, bado upo kwenye nafasi yako, lakini Mungu amekukataa kwa sababu ya dhambi ambayo umeifanya, inakupelekea kuvunja mahusiano yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende hapa 23. 23 inasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi tunalikataa neno la Mungu? Ni watu wangapi Mungu anasemezana na sisi lakini mioyo yetu inakataa kufanya kile Mungu anataka tufanye? Ni watu wangapi Mungu anatueleza hata habari ya jinsi ya kumwabudu yeye, lakini ndani mwetu hatuna utayari wa kumtafuta Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunayoendelea kuishi yanatupelekea kuto kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Na hakuna nyakati ngumu kama hizi kwenye kanisa tulilo nalo sasa hivi. Moyo wa ibada haupo ndani ya watu. Yaani tumebakiza ibada ni kama desturi ya kuingia kanisani Jumapili. Hatuna ibada ya kujifunza neno la Mungu. Hatuna ibada ya kumtafuta Mungu mtu binafsi kama binafsi kwamba namhitaji Mungu awe sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia, angalia tu sehemu kubwa, itisha maombi uone watu. Itisha maombi watakuja wachache. Lakini itisha vitu vingine utaona watu wamejaa. Kwa nini? Ndani mwetu tumekataa kumtafuta Mungu. Tumekataa kutembea pamoja na Mungu. Tumeipa nafasi dhambi kwenye maisha yetu. Tumeipa nafasi dhambi yatawale maisha na si kumpa Mungu nafasi awe sehemu ya kwanza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Majira tulionayo, yani ukipata neema ya kumjua Mungu, simama na Mungu. Simama na Mungu. Majira tulionao ni mabaya na tunakoelekea ni kubaya zaidi. Yaani yale yote ambayo yaliwekwa kwenye Biblia yanatimia. Lakini pia dhambi imechukua nafasi kubwa kwenye dunia kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi imechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu tulionao kuliko kitu chochote. Na ndio maana dhambi imechukua nafasi hata ndani ya kanisa, kwa sababu mioyo yetu imechoka kumtafuta Mungu. Mioyo yetu imechoka kulisikiliza neno la Mungu. Mioyo yetu imechoka kumtafuta Mungu anasema nini juu ya maisha yetu ya kila mmoja mmoja, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani alichokifanya, ameweka ubize wa maisha. Yaani watu tunatafuta sana mwilini na si rohoni. Lakini hatujui hatima ya yote ni mwisho wake wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatujui hatima ya yote mwisho wake ni upi. Tunatafuta hela ndio, na Mungu anatubariki. Lakini chukua nafasi yako kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Ipe ibada nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Na ndivyo Mungu utakavyomuona kwenye maisha yako. Na ndivyo nguvu ya kushinda dhambi itakavyotawala ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Sauli anawekwa sehemu fulani, lakini ile sehemu anaowekwa anasahau ya kwamba amewekwa na Mungu. Unawezekana umewekwa kwenye ofisi, Mungu amekupa neema ya kipato na kazi, lakini ile kazi sikufanya ukamsahau Mungu. Ile kazi sikufanya ukasahau ibada. Ile Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejisahau, wamebakiza sehemu ya kumtumikia Mungu kwenye utoaji, lakini si kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wamejisahau, Mungu amewapa kipato ndio, wamebakiza sehemu moja tu ya kumtumikia Mungu kwenye kutoa, ila si kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kumtafuta Mungu, si tu kuingia kanisani. Je, unaingia kanisani ukiwa na nia ya kwamba ninaenda nikutane na Mungu, ninaenda kumwabudu Mungu, ninaenda kumtafuta Mungu ili nikutane naye kwenye ibada? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaingia kanisani lakini sio tayari kwenda kumtafuta Mungu, sio tayari kwenda kukutana na Mungu. Na laiti tungekuwa tunaingia kanisani tukiwa na mioyo ya kwenda kumtafuta Mungu, Mungu tungemuona ndani ya ibada. Watu wa zamani walikuwa wakiingia kanisani wanaenda kwa nia ya kwenda kukutana na Mungu, na ndio maana nasema hema la kukutania, walikuwa wanaenda kukutana na Mungu. Walikuwa waendi kukutana wao kama wao, walikuwa wakienda pale watakutana na nguvu za Mungu, walio wagonjwa watapona, wenye mahitaji watatendewa, kwa sababu mioyo yao inasema tunaenda kukutana na Mungu. Lakini leo ibadani watu wanasema ninaenda ibadani. Muda mwingine sema nipoteze tu muda nikimbie zangu ibadani, kwa sababu ni nini? Ni Jumapili. Na akikaa nyumbani muda mwingine ataonekana mbona leo hujaenda ibadani? Lakini sio kwamba tunaenda ibadani tukamwabudu Mungu. Na ndio maana utakuta watu wamo ibadani kama vijana, yupo ibadani huko anachati, yuko ibadani mwingine anabeti, yuko ibadani mtu anafanya anayoyataka, lakini sio utayari wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu sema wamwabudu Bwana sharti waamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale Wamtafutao. Lakini hao watu wanaoingia ibadani wawe na moyo wa kwamba tunaenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote tuliopata neema tunahubiri, lakini tuliopata neema ya kumjua Mungu, tuombe juu ya watu ambao hawajamjua Mungu, tuombe juu ya kanisa. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, Mungu atupiganie, tusimame katika misingi ambayo Mungu anaitaka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, madhara utakayoyapata unapotenda dhambi, unapoteza amani na furaha ya Mungu katika maisha yako. Unapoteza amani na furaha ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi, unapoteza amani na furaha ya Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana ukiangalia kwa nini dhambi inatendeka kwa kujificha, ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini dhambi inatendeka usiku? Ni kitu ambacho si vizuri kuonekana kwa watu wengine. Ukiangalia mtu anaiba, anaiba kwa siri. Mtu ambaye amemjua Mungu akitukana huko atatukana kwa siri. Walio karibu naye ambao anawajua kwamba hawa tunasali nao wasiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni mbaya, inamkosesha mtu amani juu ya maisha yake, na mtu anapotenda dhambi utamwona hana ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ubahatike ukutane na mtu unayesali naye kanisani ametenda dhambi ukamuona, alafu wewe umesimama vizuri na Mungu, hata matendo yako ni ushuhuda mbele za Mungu, hawezi akakuangalia, hawezi akawa na amani, hawezi akawa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Inamkosesha amani juu ya maisha yake, inamkosesha amani hata mbele za Mungu. Anaishi maisha ya wasiwasi, anaishi maisha ya kutokujiamini. Lakini mtu aliyesimama pamoja na Mungu na kuikataa dhambi ana ujasiri kila sehemu, kwa sababu Mungu yumo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ili amani ya Bwana iwe juu ya maisha yetu, lazima tutembee katika njia ya Mungu, lazima tuishi katika maagizo ya Mungu, lazima tuenende namna Mungu anavyotaka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta unakosa amani kwenye familia yako kwa sababu ya dhambi ambayo umeiruhusu ipate nafasi kwenye maisha yako, umeiruhusu itawale juu ya maisha yako, umeiruhusu itembee pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ya Mkristo ni kuishinda dhambi. Sasa ukiwa Mkristo bado unaendelea kuishi maisha ya dhambi, bado Mungu hajawa msaada kwenye maisha yako, bado hujamhitaji Mungu akusaidie. Maana Mungu yuko tayari kumsaidia mtu yoyote, lakini anategemea utayari wako wa ndani ili aweze kufanya kazi pamoja na wewe. Anategemea utayari wako wa ndani ili aweze kukusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hapa Isaya sura ya 57 mstari wa 20 mpaka 21. Isaya 57 20 21. Neno la Mungu inasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, bali wabaya wafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Kwa ambao walipata neema ya kuiona bahari, bahari ina sifa moja, haikagi na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Bahari haiwezi kukaa na uchafu, yaani hata itatoka Zanzibar utaletwa sehemu nyingine, ndio sifa ya bahari. Huwezi ukaona uchafu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wabaya wanafananishwa na bahari, maana bahari haijatulia, ndani haina amani, muda wote ina mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo walivyo wabaya, amani ya Mungu inatoweka ndani mwao, ujasiri wa Mungu unatoweka ndani mwao. Anaishi maisha ya wasiwasi, anaishi maisha ya kutokujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wanaovuta sigara, akikosa sigara kwa siku na anahisi kama moyo unakimbia, anahisi yani kama anataka kufa kwa sababu amekosa kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hana amani na kitu ambacho anakifanya. Lakini Mkristo ambao umesimama pamoja na Mungu, Mungu anaachilia amani yake ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuishinda dhambi, amani ya Mungu isimame kwenye maisha yetu.
Tusiwe kama bahari ambayo haitulii, tusiwe ni watu wenye maisha ya wasiwasi, tusiwe ni watu wenye maisha ya mashaka, bali tuwe ni watu wenye maisha ya kujiamini na amani juu ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mfano wa Yuda baada ya kwenda kumsaliti Yesu. Tunaona ndani ya moyo wake alikosa amani. Baada ya kile kitendo alichokifanya, ndani mwake alikosa amani. Naomba tusome Mathayo sura 27 na ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya hayatupasi sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia habari ya Yuda baada ya kutenda dhambi ya kumsaliti Yesu, akamuuza kwa vipande 30 vya fedha. Alikuwa na malengo nayo ile fedha. Yamkini aliwaza, hii fedha nataka nijenge, hii fedha nawaza ninapanga nikasomesha watoto wangu. Lakini fedha aliyokuwa nayo ilikuwa ni fedha ambayo sio halali, ilikuwa ni fedha ambayo imetokana na dhambi. Tunaona baada ya kutenda ile dhambi, tunamwona Yuda anarudi kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ndani mwake anajuta kwamba nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia. Anaenda kwa wale wazee, anawaambia, jamani, mimi nimeona nilichokifanya sio sahihi. Wale wazee wanamwambia, hayo yote yako juu yako, sio juu yetu sisi, angalia utakachokifanya. Tunamwona Yuda anaondoka mahali pale na mwisho wa siku anaenda kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kipi ambacho kilimpelekea ajinyonge? Alikosa amani ya moyo wake, alikosa amani katika ile dhambi ambayo aliifanya. Alijutia, kwa nini nimefanya hichi kitu? Kwa nini hili swala nimelifanya mimi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo ilivyo kwa mtu unapotenda dhambi, unakosa amani na furaha kwenye maisha yako. Inakupelekea kutokuwa na amani na maisha ulionayo, inakupelekea kutokuwa na amani na hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kanisani lakini moyo wako hauna amani kwa sababu ya dhambi unazozitenda, kwa sababu ya maovu unayoyatenda. Wakihubiri habari ya dhambi unahisi kuchukia, kwa sababu kuna mengi ambayo yanazungumzwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inaondoa amani kwenye maisha ya mtu, inaondoa furaha ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yuda anakosa amani. Ile fedha aliyokuwa ameishika anaiona haina thamani. Kile kitu ambacho alikuwa ametarajia akifanye kwenye maisha yake anaona hakina thamani, anatamani kuvirudisha apate amani ya moyo wake, lakini muda haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama twende pointi ya tatu. Unapotenda dhambi, madhara utakayoyapata, unapoteza hofu ya Mungu, na wala ndani mwako hauwezi ukamwogopa Mungu na hata kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu kaandika unapoteza hofu ya Mungu. Unapotenda dhambi, madhara utakayoyapata mengine, unapoteza hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ya Mkristo, hofu ya Mungu. Ile hofu ya Mungu ndiyo ambayo itakusaidia wewe kumjua Mungu, kumtii Mungu, kumwogopa Mungu, kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani mwako itakupelekea kumpenda Mungu. Sasa unapotenda dhambi, ile hofu ya Mungu inaondoka, inaingia nafasi ya shetani ambayo inakupelekesha kwa namna shetani anavyotaka, anakupelekesha kwa namna anavyotaka ufanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hizi tulizo nazo, watu wengi hofu ya Mungu imeondoka. Kwa nini hofu ya Mungu imeondoka? Kwa sababu ya dhambi ambazo tumeipa nafasi kwenye maisha yetu. Mtu yuko tayari kumuua mtu mwenzake kwa sababu ya fedha. Hofu ya Mungu imeondoka. Mtu ambaye Mungu alimuumba kwa mfano wake, alitumia gharama na uwezo wake, Mungu anamuondoa kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hofu ya Mungu imetoweka kwenye maisha yetu. Ukiangalia kwa ambao mnafuatilia habari, taifa ya habari, ukiangalia Kenya, kuna shule ilichomwa wakafa wanafunzi 16. Chanzo cha ile shule waliochoma ni wanafunzi wale wale.
Walienda usiku wakaanza kuchoma yale maeneo, baadaye wao wakatoka wakaondoka, wakachoma zile sehemu za milango ambapo wenzao wako nao, wengine wakafa, wengine neema ya Mungu ikawasaidia wakatoka. Kwa nini hao walifanya hivi? Ni wanafunzi wa kike. Kwa nini walifanya hivi? Hofu ya Mungu haimo ndani mwao. Lazima ujiulize kwamba ninachokifanya hichi ni sahihi kwenye maisha yangu? Ninachokifanya hichi Mungu anapendezwa nacho? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeishi kwenye dunia ya ajabu, dunia ambayo imejaa dhambi na mambo magumu na ya kutisha, kwa sababu hofu ya Mungu duniani imeondoka. Watu hatuna hofu ya Mungu, hatumpendi Mungu, hatumtafuti Mungu. Dhambi imeingia na kuleta madhara ya mtu anafanya anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anamuua mwanadamu mwenzake kama anachinja kuku. Haogopi ya kwamba huyu mtu ni wa thamani kama mimi nilivyo wa thamani, kwa sababu ya dhambi kupata nafasi ndani ya mioyo ya watu katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Zaburi sura ya 26, 36 na ule mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 36 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu inasema, kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hana hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hana hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Tukirudi kwa hao wanafunzi, hawakuamka tu na kuwasha ule moto, walianza ndani ya mioyo yao. Walikaa wakajadili kwamba sijajua chanzo ni nini, lakini walikaa wakajadiliana. Na ukiangalia ile clip ilikuwa imetengenezwa na ilikuwa imeonyeshwa na CCTV kamera, unaona pale kwamba walikuwa wanazunguka wanarudi, wakasimama wakaanza kujadiliana, wengine wakaenda mbele. Walikuwa watu wanafunzi kama wanne au sita, sikumbuki, sita. Wakaenda baadaye, mwisho wa siku wakawasha wakawasha na huku wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walianzia ndani ya mioyo yao, walikaa wakajadiliana kwamba tufanye hichi na hichi. Yamkini pia na shetani akapata nafasi ya kuwaongezea mawazo yaliyo mabovu ndani mwao, kwa sababu hofu ya Mungu haimo. Na kama katikati yao pangelikuwa na mtu mwenye hofu ya Mungu, asingelifanya kile, angewatarifu wale wenzake. Yamkini walivyowasha angeenda akawaamsha, jamani, moto hapa umewaka, tutoke. Lakini wale wote walikuwa hofu ya Mungu haimo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu ya Mungu ikiondoka kwenye maisha yetu, kuna mengi mabaya ambayo yanafanyika kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ukiipa nafasi inakuondolea hofu ya Mungu, inakuondolea kumpenda Mungu, inakuondolea hata kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Maana unatembea katika ufalme wa giza, unaongozwa na mawazo ya shetani na si Mungu tena ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii hofu imepelekea hata ibadani, makanisani, ibada, watu hawana moyo wa ibada kwa sababu ya hofu ya Mungu haimo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye hofu ya Mungu anapokosa ibada, ndani mwake anahisi hukumu, anahisi anahukumiwa. Anapoona kabisa nipo ibadani ila nafanya mizaa, ndani mwake kuna hukumu, kwa sababu ya hofu ya Mungu. Anaogopa Mungu. Wanadamu hawamuoni, ila Mungu anamuona, na Mungu ndiye anatoa hukumu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mfano wa Anania na mkewe Safira. Naomba tusome Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari ya hawa ndugu wawili, walikuwa wanakaa katikati ya mitume, walikuwa wameishi katika makubaliano ambayo yaliandikwa duniani pamoja na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hawa ndugu katika yale makubaliano waliokuwa wamekubaliana ya kwamba zile mali ambazo wako nazo wazifanye kuwa ni mali ya pamoja kama shirika. Lakini tunaona hawa mme na mke wanaenda kuuza yale mashamba. Mme akaficha sehemu ya ile fedha walioipata, akasema uongo. Tunaona hukumu ya Mungu ikawa juu yake, akafa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mke wake tena, naye anaingia, naye anasema vile vile kama mme wake alivyosema. Hukumu ya Mungu ikawa juu yao, wote wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasababishwa na nini?
Hawakuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumjua Mungu waliyekaa naye mahali pale ni Mungu wa namna gani. Hawakujua Mungu aliyomfuata ni Mungu wa aina ipi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wanafanya kinyume na maelekezo ya Mungu kwa sababu hofu ya Mungu haimo ndani mwao. Hawa walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, walikuwa ni miongoni mwa wale waliokubaliana mitume wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakaingia kanisani ndio, lakini hofu ya Mungu haimo, inawapelekea kufanya mambo mabaya ambayo yanaathiri nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, yanaathiri maisha yao wao wenyewe kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona hawa ndugu, inatokea wanasema uongo, wanamwambia Mungu uongo kwa sababu mioyo yao haina hofu ya Mungu. Ndivyo ilivyo hata Wakristo wa leo. Mtu anasubutu kusema uongo mbele ya madhabahu, anasubutu kusema uongo kwa mchungaji, anasahau ya kwamba Mungu anasikia yote, Mungu anaona yote. Anahisi anamdanganya mchungaji, lakini anasahau ya kwamba kosa analolifanya ni chukizo mbele za Mungu. Hofu ya Mungu haimo ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu atusaidie sana na kutembea katika njia yake. Lazima tukubali kuishi maisha matakatifu. Tukaangalia jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne nasema roho yako inakuwa, unapotenda dhambi, madhara utakayoyapata, roho yako inakuwa imekufa ndani, haina uzima wa milele wala amani. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi, roho yako inakuwa imekufa ndani, haina uzima wa milele wala amani. Naomba tusome Warumi. Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23. Linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda dhambi, roho yako inakuwa imekufa. Unaweza kuwa unatembea, tunakuona unatembea ni mzima, tunasalimiana, lakini Mungu anapokutazama ndani mwako, roho yako imekufa. Hii roho inakufa kwa namna gani? Hii roho inakufa kwa kuto kumpenda Mungu, kwa kuto kutembea na kushikamana pamoja na Mungu, kwa kuto kuwa na hofu ya Mungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi tuko pamoja, lakini moyo wako hauko pamoja nasi katika kumtafuta Mungu. Tunaabudu, tunakuona tuko pamoja, lakini roho yako imekufa, haina utayari wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaingia mlango mmoja, tunaimba pambio moja, tunasikiliza neno moja, lakini ndani ya nafsi yako hauna utayari wa kulipokea hilo neno, hauna utayari wa kumtafuta Mungu. Roho inakuwa imekufa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaamini tu kufa ni kufa katika mwili, lakini kibiblia kuna kufa katika mwili na kufa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema kwamba kuna wakati tumo ibadani lakini roho zetu haziko pamoja na Mungu. Tumo ibadani lakini mioyo yetu haitembei pamoja na Mungu. Mtu aliye hai katika roho yake anatembea pamoja na Mungu, anafuatisha maagizo ya Mungu, anaishika sheria ya Mungu, anaenenda namna Mungu anavyotaka kwenye maisha yake. Lakini mtu ambaye roho imekufa hawezi akaenda Mungu anavyotaka. Tutakuwa pamoja, lakini wewe hauko pamoja na sisi katika yale tuliyokubaliana ndani yetu. Na ndio maana ukiangalia tutatangaza maombi, watakuja watatu wanne, lakini walisikia tangazo watu wengi. Tulikuwepo tangazo ambao muda tangazo linatolewa watu wengi, lakini kwa nini wamekuja watatu wanne? Roho zao zimekufa, hazina utayari na maombi, hazina utayari wa kumtafuta Mungu, hazina utayari wa kutembea pamoja na Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende Ezekieli sura ya 18 na ule mstari wa 20. Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Haki ya mwenye haki Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho itendayo dhambi ndiyo imekufa, mwana hatachukua uovu wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho inayotenda dhambi ndiyo imekufa. Roho inayotenda dhambi ndiyo ambayo ndani mwake haina uhai wa Mungu juu yake. Lakini pia neno la Mungu linatuambia kwamba mwana hawezi akachukua uovu wa baba yake. Unapotenda dhambi na kuendelea kuishi maisha ya dhambi, sio kwamba ile dhambi unayoifanya wewe ndiyo ambayo ataichukua mama yako, ataichukua baba yako, ataichukua mtoto wako. Kila mtu atasimama kwa nafasi yake. Na ndio maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho kila goti litapiga mbele za Mungu na kila ulimi utakiri. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nitakiri kwa ajili ya mke wangu, sio mimi nitakiri kwa ajili ya watoto wangu. Nitasimama mimi kama mimi, na dhambi ninayoitenda mimi ndiyo itakao nitafuna mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotenda dhambi, jua hiyo dhambi inakupelekea wewe kuwa mbali na Mungu, na hiyo dhambi inakupelekea roho yako kufa, na unapokufa katika hali ya kiroho ndio inakupelekea pia kufa katika hali ya kimwili. Maadamu hautotembea katika sheria ya Mungu, hautotembea katika maagizo ya Mungu, ni sawa na gari linalotembea usiku pasipokuwa na taa. Bwana Yesu asifiwe. Roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua dhambi ya baba yake, wala baba hatachukua dhambi ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema, nakumbuka kipindi nasoma sekondari, nilisoma na mtoto wa mchungaji, lakini namna maisha alivyokuwa anaishi ni maisha mengine kabisa na namna baba yake alivyo. Nikawa namwambia, lakini wewe baba yako si mchungaji, mbona unafanya hivi? Ananiambia baba ni mchungaji ila sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine wamepata neema labda ya kuokoka, wazazi wao wameokoka, wanaamini ya kwamba kwa kuwa baba ameokoka, kwa kuwa mama ameokoka, kwa kuwa fulani ameokoka, basi na mimi nimeokoka. Anaendelea kuishi maisha ya dhambi akiamini dhambi anazozifanya yeye zinakuwa mzigo kwa baba yake. Lakini mwisho wa yote kila mmoja atasimama kwa sehemu yake, kila mmoja atahukumiwa kwa sehemu yake. Na nasema kwamba unapokuwa kanisani au kwenye haya maisha, ishi cha kwanza wewe mwenyewe ulinde wokovu wako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanaoenda kinyume na Mungu anavyotaka waambie katika maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kama wewe, simama kulinda wokovu wako, maana unaweza ukasimama kwa ajili ya watu wengine ukajisahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye nafasi yako ya kumtafuta Mungu. Simama kwenye nafasi yako ya kuelekeza watu wengine wamjue Mungu, lakini usisahau wewe kusimama katika nafasi ya kumtafuta Mungu wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mke wangu hapo, akikataa kuomba, tumeahidiana tuombe. Akikataa kuomba ni yeye, sio kwa sababu amekataa na mimi niache kuomba. Nitamwambia unatakiwa tuombe. Akibisha mimi nitaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kuwa tulikubaliana tufunge, yeye amekataa na mimi niache. Simama kwenye nafasi yako wewe kama wewe. Mbinguni utaenda wewe kama wewe, hesabu ya matendo yako utayatoa wewe kama wewe, na kama ni hukumu au uzima wa milele utaupata wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende kwenye hitimisho. Njia ya msamaha wa dhambi ni kutubia dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kupata msamaha wa dhambi ni kutubia dhambi zako. Unapoona kuna mahali siko sahihi na Mungu, rudi mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nirehemu, mwambie Mungu nitakase. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, usijihesabie haki kwenye maisha yako hata siku moja. Amini kwamba wakati wowote wewe ni mwanadamu, kuna wakati yamkini umepishana pamoja na Mungu kifikra na mawazo. Unapoenda mbele za Mungu, hakikisha unaanza kwa kumwambia Mungu, niko mbele zako, mimi ni mwanao, kuna mahali yamkini nimewaza, nimetenda, nimefanya mabaya mbele za uso wako, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasubiri kutubia labda waibe kitu au dhambi za uzinzi, lakini kila wakati simama kwenye nafasi ya kumwambia Mungu nisamehe. Mimi nilijifunza hii kitu ya kwamba Mungu amesema kwamba mawazo yangu si mawazo yenu na njia yangu si njia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna wakati nakosea mbele za Mungu.
Kuna wakati ninawaza tofauti na Mungu anavyotaka niwaze. Kuna namna natembea kwenye njia ambayo Mungu ni tofauti na Mungu alivyokuwa ametaka nitembee. Unapoingia kwenye maombi, anza moyo wa rehema. Mwambie Mungu, ninakuja mbele zako, nisamehe. Mungu ni rehemu. Ukimaliza kuomba rehema, peleka mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Ezekieli sura ya 18 hiyo hiyo, tutaanza mstari wa 21 mpaka wa 22. 21 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda. Lakini mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda. Kuna kitu hapa nataka tupate. Akiacha dhambi zake zote alizozitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaacha dhambi fulani ila sio zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu nasema mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi umeiacha ila kuna dhambi unaendelea kuishi nayo. Kuna dhambi umeifukuza ila kuna dhambi umeendelea kuikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua hata kuto kumuomba Mungu ni dhambi. Unajua hata kuto kulisoma neno la Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuto kulisoma neno la Mungu ni dhambi. Mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote. Lakini ukisoma Methali sura 28 na mstari wa 13 nasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye azungamaye na kuziacha. Azungamaye na kuziacha. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kuungama, lakini bado unaendelea kuzitenda, bado unaendelea kuzifanya, bado unaendelea kuishi nazo, haitaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ataishi hata kufa. Kuna dhambi unaiona kwenye maisha yako, unaiona juu ya uzao wako, lakini umeinyamazia kimya, umeendelea kuipa nafasi. Kuna dhambi unaiona imeyatawala maisha yako, umesahau kwamba Mungu yupo anaweza akakusaidia. Kuna dhambi umeshawahi kuitubia, lakini kuna nyingine ambazo umeziacha zinaendelea kuyatafuna maisha yako. Ndio Daudi anasema kwamba unisamee. Daudi kuna mahali anaenda anatubu mbele za Mungu, anamwambia kwamba Mungu unisamee dhambi za ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kwenye ujana wake alimkosea Mungu, lakini anaongea yale maneno akiwa tayari ni mtu mzima, ni mzee na ana wajukuu. Anarudi mbele za Mungu, analia, anamwambia nisamee dhambi za ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda kwenye maisha yetu dhambi tulizozitenda nyuma na tukasahau kuzitubia zinaendelea kuyatafuna maisha yetu. Nasema mtu mbaya akigaili na kuziacha dhambi zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zinaendelea kututafuna, zinaendelea kutafuna uzao wetu, zinaendelea kutafuna maisha yetu. Tunasahau ya kwamba tumesahau kuzitubia, tumesahau kuzikataa kwenye maisha yetu. Zinaendelea kufanyika sababu ya sisi kuto kusonga mbele. Tuko mahali pale pale kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie hapa 22 tukamalizie. Hapa inasema dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Utakapogaili mabaya na kuziungama dhambi zako zote ili Mungu aweze kukusamehe, neno lake inasema na dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ukasema, Mungu, kuna mahali nilikosa, kuna mahali nilikukosea, ninarudi magotini pako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Hapa kuna mahali nilikosea kwa dhambi ninayoijua na nisiyoijua, ninaomba unisamehe. Biblia inasema kwamba haitakumbukwa hata moja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya sana, ukiipa nafasi kwenye maisha yako itakuletea mawazo mabaya kwenye maisha yako, itapelekea kuto kumuona Mungu kwenye maisha yako, Itakupelekea kuto kuiona neema ya Mungu na msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Lazima urudi mbele za Mungu umwambie Mungu nisamehe. Lazima turudi mbele za Mungu, tulie, tumwambie Mungu tusamehe, Mungu turehemu, Mungu tutakase, kwamba katika dhambi tulizozitenda tumefahamu ya kwamba hatutoweza kufanikiwa, tumefahamu ya kwamba hatuwezi kufika mahali ulipopakusudia kwenye maisha yetu, tumefahamu ya kwamba hatutoiona neema ya Mungu ikiendelea kutugusa kwenye maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako, mfalme wetu wa amani. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama mfalme wa amani, roho zetu na mioyo yetu tunaiweka mbele zako. Wewe ni Mungu wetu, tuwazia yaliyo mema siku zote za maisha yetu Bwana. Tazama Baba, roho zetu na mioyo yetu tunaiweka mbele zako Mungu. Tunakaribia kiti chako cha rehema, e Bwana. Tunakaribia kiti chako cha rehema, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema, lakini maisha yetu ya ubinadamu Bwana, maisha yetu ya hapa duniani Mungu, tunausahau wema wako Bwana, tunasahau neema yako iliyokuu kwenye maisha yetu, tunasahau wokovu ambao Mungu umetupatia kwenye maisha yetu, tunasahau ya kwamba Mungu ulitufia e Bwana, tunasahau ya kwamba Yesu Kristo alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, lakini bado maisha yetu tunaishi maisha ya dhambi, bado mienendo yetu ni chukizo mbele zako Bwana, bado kuenenda kwetu hakufai machoni pako mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tunakuja mbele zako Baba yetu, mawazo yetu ni mabaya e Bwana, bado hatujakujua wewe unataka nini kwenye maisha yetu, bado hatujakujua wewe ni nani katikati yetu Mungu. Ndio maana tunaishi maisha ya dhambi, ndio maana tunatembea kinyume na mapenzi yako Bwana, ndio maana tunatembea kinyume na njia yako mfalme wa amani. Roho zetu na nafsi zetu Mungu tunaziweka mbele zako Yesu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Mungu, tusamehe Bwana, tumekutenda dhambi Bwana, tumekuacha wewe nguvu zako Bwana, tumekuacha wewe neno lako Mungu, hofu yako imeondoka katikati yetu, nguvu zako zimeondoka juu ya maisha yetu Mungu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Mungu wetu, tunaomba msamaha Bwana, tusamehe makosa yetu Mungu, tumekukosea Bwana, tumekutenda dhambi Baba yetu, tumeiacha njia yako, tumelihalifu neno lako Bwana. Tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba toba Baba, juu yetu na uzao wetu, juu yetu na ndugu zetu Mungu, juu yetu na kanisa lako Baba, tusamehe Baba, tumekosa moyo wa ibada, tumekosa moyo wa ibada Mungu, tumelikosa neno lako, tumelikataa neno lako Mungu, hatufanyi maombi jinsi ipasavyo, hatukeshi tukiomba Baba, tumekuwa mbali na njia yako Mungu. Dhambi imechukua nafasi kwenye maisha yetu, dhambi imechukua nafasi katikati yetu Mungu, tumekunyima nafasi ya kwanza Baba. Tunaomba rehema, tunaomba toba Baba, tusamehe Baba, turehemu Baba, tutakase Bwana, tusamehe makosa yetu Mungu, tusamehe dhambi zetu Baba, tusamehe dhambi zetu Mungu zilizosimama kwenye maisha yetu, zilizosimama kwenye maisha yetu. Tumekuwa tuna moyo wa ibada, tumekusahau wewe ndiye msaada wetu, tumekusahau wewe ndiye Mungu wetu, tumekusahau wewe ndiye kimbilio letu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba juu ya vijana, tunaomba toba Baba katika majira haya Mungu, tunaomba msamaha, tunaomba toba Mungu. Shetani amefunga vijana, shetani amelifunga kanisa Bwana. Tumekusahau Mungu wetu, tumekusahau Baba yetu. Dhambi za siri zilizoko katikati yetu zinaendelea Mungu kutuharibia maisha.
Tusamehe Baba yetu, tusamehe dhambi za tamaa, tusamehe dhambi za uongo, tusamehe dhambi za kusengenya, tusamehe dhambi za majivuno, tusamehe dhambi za dharau, tusamehe dhambi za viburi Bwana, tusamehe dhambi ya tamaa. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba msamaha Bwana. Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tusamehe Bwana. Rehemu kanisa lako, rehemu kanisa lako Bwana, rehemu kanisa lako Bwana, rehemu kanisa lako Bwana, rehemu kanisa lako Mungu. Kanisa lako limekusahau, watu wako wamekuwa mbali na wewe Mungu. Tunaomba tusamehe, tunaomba turehemu, tunaomba tutakase Bwana. Mioyo yetu imekuwa mbali na wewe, mioyo yetu imejitenga na neno lako, mioyo yetu imekataa ibada, mioyo yetu imekukataa wewe Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba toba Baba. Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tutakase kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya dhambi iliyosimama mbele yetu, iliyosimama kwenye maisha yetu, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba toba. Baba tusamehe, Baba turehemu kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kila aina ya dhambi iliyosimama kwenye maisha yetu tunaoijua na kutokuijua, tunaitubia saa hii, tunaitubia saa hii, tunaitubia saa hii, tunaitubia saa hii, tunaitubia saa hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila dhambi iliyosimama kwa asili tusioijua, ee Bwana, katika ujana wetu, katika maisha yetu, katika utumishi wetu, katika wokovu wetu, ambayo inaendelea kututafuna, ambayo inaendelea kututafuna na kutuweka mbali na uwepo wako, na kutuweka mbali na nguvu zako, na kutuweka mbali na ahadi yako, na kutuweka mbali Bwana na Roho wako. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Samehe kanisa lako, samehe kanisa lako, samehe kanisa lako, samehe waimbaji, samehe walimu, samehe wachungaji, samehe wainjilisti, samehe maaskofu, samehe mama watumishi, wasamehe Bwana, samehe vijana, samehe watoto, samehe mabinti, samehe wa baba, samehe wa mama. Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tutakase, Baba tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Samehe wazee wa kanisa, yamkini kuna mahali ambapo dhambi imesimama mahali popote. Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tutakase, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tuoshe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi yoyote ile iliyosimama Mungu kwenye maisha yetu, kwenye uzao wetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tutakase, Baba tutakase, Baba tutakase, maana tunaingia imani mwako, lakini bado tumekumbatia miungu mingine. Bado tumeingia imani mwako, lakini bado tumekumbatia miungu mingine. Kumbuka hata Yakobo Bwana ulimwambia ya kwamba ile miungu aliyokuwa nayo, ile miungu aliyokuwa nayo katika safari anayoiendea hatakiwi kutembea nayo, hatakiwi kutembea nayo. Nasi yeye Bwana tupo katikati yako, lakini bado kuna mambo tumeshikilia, bado kuna mambo tumeyakumbatia, bado kuna vitu tunaendelea navyo visivyokupa utukufu. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikasimame katikati yetu, damu ya Yesu Kristo ikasimame katikati yetu, damu ya Yesu Kristo ikasimame juu ya kanisa lako, damu ya Yesu Kristo ikasimame juu ya kanisa lako. Ikiwa kuna dhambi Imelifunga kanisa. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu Bwana. Tuko mbele zako, tuko mbele zako. Neno lako limesema ya kwamba azungamaye dhambi zake na kuziacha Bwana atapata rehema. Tuko mbele zako Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu. Ikiwa kuna dhambi yoyote imesimama juu ya maisha yetu, imeyafunga maisha yetu, na dhambi hii inatupelekea tusione neema yako katikati yetu, tusimwone Roho yako katikati ya kanisa, tusimwone Roho yako ndani ya ibada. Tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema Bwana. Yamkini kuna mahali Mungu tulijisahau kwenye safari yetu ya wokovu, kuna mahali tulijisahau Mungu, kuna mahali tulijisahau Baba. Tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Mungu. Onekana juu ya vijana Bwana, dhambi imesimama juu ya vijana, inatafuna usiku na mchana Mungu, inatafuna usiku na mchana Bwana. Dhambi imesimama juu ya vijana, imekuwa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku Mungu, na dhambi hiyo imefanyika chukizo mbele zako, imefanyika chukizo madhabahuni pako, imefanyika chukizo kwa kanisa lako. Tunakuja mbele zako Mungu, tunakaribia kiti chako cha rehema, tunakaribia kiti chako cha rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu, tunaomba msamaha Bwana. Baba tusamehe, Baba turehemu kwa kila aina ya dhambi iliyosimama juu ya maisha yetu. Tuoshe kwa damu ya Yesu Kristo, tuoshe kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, iliyo ondoleo la dhambi, kila doa tuliolichafua Mungu, yale mavazi meupe ambayo ulituvisha Bwana, yale mavazi meupe uliyotuvisha siku tunakupokea Mungu, tumeshayachafua Bwana. Ukitazama unaona madoadoa, unatuuliza ya kwamba lile vazi lilokuwa jeupe mbona limechafuka, mbona limechafuka? Ile huduma ambayo Mungu, ile huduma uliyotupa Bwana, ukiangalia unasema mbona ilikuwa safi na ni chafu. Tusamehe Bwana, turehemu Mungu, tusamehe sisi wakosaji, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe Baba yetu, tusamehe Baba yetu, tusamehe Mungu wetu, tuko mbele zako Mungu, tunaomba rehema, tunaomba msamaha Mungu, samehe kanisa lako Mungu. Watu wanafanya ibada za mazoea, watu wanafanya ibada kwa mazoea Mungu, hawana moyo wa utayari wa kukutafuta, hawana moyo wa utayari wa kukuabudu Bwana, hawana moyo wa utayari wa kujifunza neno lako Baba. Tumefungwa na masumbuko ya dunia Mungu, tumekunyima nafasi ya kwanza ambayo wewe unaitaka kwenye roho zetu, ambayo wewe unaitaka katikati yetu, ambayo wewe unaitaka katikati yetu. Tumekuwa bize na mambo yetu, tumekuwa bize na maisha ya kila siku, lakini tumekusahau wewe utuwezeshaye mambo yote. Uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapoenda huko mkafanikiwa, mkawa na nyumba nzuri na maisha mazuri, msiseme ya kwamba ni kwa akili zetu, lakini sisi umetubariki ndio, lakini tumekuacha.
Lakini tumeliacha neno lako, tumeacha kukuabudu, tumekuwa tunakupangia masaa na muda, tumekuwa tunakupangia siku na miezi. Tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Baba, turehemu Bwana, tuko mbele zako, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Mungu, onekana juu ya kanisa lako, rehema zako Mungu zisimame juu ya kanisa la nyakati za mwisho, lisimame juu ya watumishi wa nyakati za mwisho. Rehema yako Mungu isimame juu ya vijana nyakati za mwisho ambao unawafahamu ya kwamba wana nguvu, wamemshinda shetani, lakini mioyoni mwao hawana muda na wewe, hawana muda na wewe, hawana muda na uso wako Mungu. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utakaso Bwana, tunaomba utakaso Mungu, tunaomba utakaso Bwana. Tusamehe dhambi zetu, tusamehe dhambi zetu, maana ulimtoa mwanao wa pekee ili afe azichukue dhambi zetu, atuweke huru kutoka kwenye vifungo vya shetani. Lakini mioyo yetu imekataa kupokea neema ya wokovu, imekataa kupokea kazi ya msalaba. Tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, turehemu wanao, turehemu wanao, turehemu wanao, maana unatuangalia kwa masikitiko, maana unatuangalia kwa huzuni, unaangalia namna tunavyoishi, unatuangalia kwa moyo wa huzuni. Mungu, namna gani tumekukataa. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturehemu Baba, tunaomba utusamehe Bwana. Tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji Bwana, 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 tunakuhitaji Bwana katikati yetu. Tukiwa kwenye maombi haya, tumwambie Mungu atupe nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda dhambi. Tuikatae dhambi ndani ya kanisa, tukatae dhambi kwenye maisha yetu, tuikatae dhambi kwa vijana na watoto. Baba yetu, tuko mbele zako Mungu, tunakusihi Baba yetu na Mungu wetu, tutie nguvu ndani yetu Mungu. Yule shetani anayosimama katikati yetu kuleta mawazo mabaya juu ya nafsi zetu, kuleta mawazo mabaya ya dhambi juu ya kanisa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo kila mamlaka ya kipepo, roho ya giza iliyosimama kwa aina yoyote juu ya kanisa, kila madhabahu ya kipepo ya kuzimu iliyosimama mahali popote kwenye maisha yetu kuachilia mlango wa dhambi, kila roho za dhambi tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kwa vijana, tunakataa kwa vijana, tunakataa kwa watoto, tunakataa kwa waimbaji, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya kuzimu iliyotamka maneno yoyote kupandikiza roho za dhambi, roho za dhambi, roho ya kutokuwa na hofu ya Mungu, roho ya kutokumpenda Mungu, roho ya kutokupenda ibada, tunaikataa, tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mnyororo, kila kamba tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunairuhusu nguvu yako katikati yetu Bwana, tunaruhusu neema yako katikati yetu Bwana, tunaruhusu uweza wako katikati yetu Bwana, tunaruhusu nguvu na utisho wa Roho wako Mtakatifu katikati yetu Bwana, katikati yetu Bwana.
Ukaachilie neema yako, ukaachilie msaada wako. Tunakutukuza Mungu, tunakutukuza Bwana, wewe ni mwaminifu, utaonekana na kudhihirika juu ya maisha yetu Bwana. Sante kwa wema wako, sante kwa neema yako, utaonekana juu ya kanisa. Neema yako na mkono wako tutauona siku zote, ukiendelea kuwa baraka, ukiendelea kuwa msaada, utaonekana juu ya mchungaji. Neema yako itaonekana kwa kuliongoza kanisa lako, utasimama juu yake na nguvu zako Bwana zitatawala juu yake kwa uweza na nguvu zako, na wala adui hatakuwa na nafasi yoyote katikati yake. Sante Bwana, sante mfalme wa amani, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki. Tunakutukuza Bwana, tunakuadhimisha Mungu. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa rehema zako, asante kwa msamaha wako. Asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante kiongozi wetu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki na hakuna aliye kama wewe. Tunalihimidi jina lako, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Nikiomba na kushukuru Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Asante.